Macodinda, Macostamina, Bendera Chuma, Mlingoti Chuma ni moja kati ya misemo ambayo inasemwa sana mtaani na imeonekana kuwa ni mvuto sana. Hapo utakuwa unajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, Mpenja TV, tuko Morogoro, eneo linaitwa Kihonda na hapa ni Kiduku Baba Shop. Tumekuja kuzungumza na moja kati ya mabondia mahiri kweli kweli kutoka nchini Tanzania ambaye anapeperusha bendera yetu vizuri. Tuna mengi ya kuweza kuzungumza naye kuhusiana na swala zima la kimichezo, lakini pia masuala mazima ya masumbwi. Shosho.
Shosho.
Shosho kweli?
Show kali.
Show kali au vipi? Twaha Kiduku bwana, mimi nataka tujue kutoka kwako kuhusiana na huu msemo Macodinda, Macostamina, Bendera Chuma, Mlingoti Chuma, lakini pia tunamalizia shosho. Ni moja kati ya msemo ambao sasa hivi umeonekana ni maarufu sana mtaani na unapendwa na watu wengi. Kwanza huu msemo ulitokana na nini na una maana gani?
Kwanza unajua pindi unapokuwa mazoezini, si unajua ile? Yaani mimi kwanza automatic tu, si unajua? Naweza nikaingia kufanya mazoezi basi tukuta ile high morale shosho hizi basi wenzako ushanilipa basi hizi. Unajua high morale, si unajua yani hata ukiingia hata labda mazoezini kokote kuna kitu utasikia high morale, high morale. Nini yani ni mambo ambayo kwa ajili ya kuamsha hisia madi kuleta morale zaidi katika mazoezi. Hivyo yani.
Lakini imeonekana imekaa sana. Wewe unalichukuliaje?
Mimi kama mimi nachukulia vizuri na nimefurahi kwa sababu sasa hivi watu wakiambiwa mtoto mdogo, oh, shosho. Yaani kwanza imekuwa kama salamu. Umeona, imekuwa kama salamu ile shosho shosho. Tena wengine wanaweza kukuta babani mpaka mtu mzima, oh, shosho. Naambia shosho. Kwa hiyo yani mimi fresh, yani nimeenjoy na nifurahi kuona msemo wangu umetambaa zaidi.
Kwa tafiti zangu ndogo ambazo nimezifanya, Twaha Kiduku, yani mtu akisikia tu Twaha Kiduku anaanza tu shosho, yani wanaendelea hivyo Macodinda, Macostamina, mwendeleo wa Bendera Chuma, Mlingoti Chuma. Lakini na mara nyingi inakuwa watu wengi wanautumia sana wanaposikia kwamba una show sehemu fulani ama una pambano sehemu fulani. Na imeonekana kwamba ni miongoni mwa mabondia ambao unapendwa na washabiki wengi sana wa masumbwi. Kwanza tukiongelea hapo, wewe kama mwana masumbwi, hili unalichukuliaje kwamba kupendwa na washabiki wengi wa masumbwi?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua ile kupendwa tupo nako ni neema, unajua. Ni neema, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu pia kutokana na lifestyle ambayo naishi. Yaani hata mwenyewe nadhani umeniona jinsi nilivyo yani. Yaani niko simple. Sina mambo mengi yani in short. Unaona, namshukuru Mwenyezi Mungu kupata maarufu, lakini siishi ile maisha ya kistar. Naishi maisha yangu halisi. Unaona, kwa hiyo na show love na watu, naweza nikaenda sehemu nikacheza draft. Napenda draft, napenda pool table, naweza nikaingia nikacheza pool table. Muda mwingine ningeenda kwenye mpira watoto wanacheza nacheza. Au nakuta na watoto wangu nyumbani na watoto wengine wa mtaani nacheza nao. Yaani in short, yani kifupi nipo hivyo. Kwa hiyo wengi wao wanapenda lifestyle yangu kwa sababu na pia napenda kusalimia mkubwa na mdogo. Hata nikiwa kwenye gari yangu siwezi nikapita sehemu kuna watu nitasimamisha, nitawapa hayo washikaji, jamani vipi? Fresh fresh. Basi maisha mengine yaendelee mbele.
Kuna baadhi ya watu wanakuwa wanapunguza watu fulani kulingana na level ambayo yuko nayo. Na kuna mwingine ambaye hajawahi hata kuzungumza na wewe, lakini atachukua kwa sababu tayari umeshakuwa na jina kubwa, atasema kwamba Twaha Kiduku labda anaringa, Twaha Kiduku ana vile, labda kupitia Mpenja TV utuambie Twaha Kiduku ni mtu wa namna gani?
In short kama nilivyokuambia, ni mtu ambaye kama nilivyokuambia nimepata maarufu lakini na siishi maisha ya kistar. Wewe kama moja na lifestyle yake. Kuna mwingine anapata maarufu na pia anaendeleza kuishi ile siku kutunza sio wenyewe brand sijui nini. Umeona? Ila mimi yani in short bwana, kifupi niko simple sana. Yaani niko simple. Naishi ile maisha yangu halisi. Unaona bwana, jumuika na watu mbalimbali. Umeona? Ni na pia na hata mavazi yangu unaweza kunikuta na sehemu na sehemu ninazotakiwa. Nikiwa mtaani, tulikuta hapo kimtani bwana, vipi fresh. Umeona? Yaani kiufupi yani niko hivyo. Sina mambo mengi. Unaona bwana, kama hivyo naheshimu mkubwa na mdogo. Umeona bwana. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama ulivyosema hiyo kwa watu wengi wakupenda ni neema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo pia ni neema yangu ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia.
Hujahama ulipokuwa unaishi mwanzoni?
Bado kuhama vipi eh?
Si eneo? Kuna mwingine anahama, labda alikuwa anakaa eneo fulani, kwa baada ya kupata umaarufu anahama, anasogea sehemu nyingine.
Tena wengi hiyo swali wanasema mbona tu vipi hapo, mbona uhame bwana, mazingira yako hapo nini? Si unajua? Naambia tu this is my life. Mimi na ndoto zangu na malengo yangu. Ukiona basi ujue nimesogea sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ujue Nishakaa nishaangalia nini cha kufanya. Kwa hapo naweza nikatoka. Lakini sio nitoke tu kwa sababu wewe toa bwana utakiwa hapo. Hapana. Kwa sababu watu kwanza watu wanipendi mimi kama mimi, wanipendi kwa sababu toa kama toa, hapana. Watu wanapenda kile kitu ninachofanya vipi? Ulingoni. Na ndio maana mpaka sasa hivi watu wananijua kwa sababu nini? Ya ulingoni. Lakini sio napanda tu, mtu ananiona tu kwa sababu toa toa.
Takwimu zinaonyesha kwamba Twaha Kiduku ni bondia namba 91 duniani, nambari 7 Afrika, lakini pia nambari 2 Afrika Mashariki. Ukiona takwimu hizi, wewe zinakupa faraja kwa namna gani?
Kikweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu napambana na unajua kwa mtu wa 91 duniani sio jambo dogo, kwa sababu kuna watu wengi sana karibia watu 2000 na kitu, na Afrika kwa namba 6 Afrika.
Sio 7, ni 6.
Shona. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi najisikia raha pia kwa sababu na nahitaji kufanya vizuri zaidi, niendelee kupanda zaidi.
Twaha, mwezi Agosti mwaka jana mlicheza mapambano matatu na Dulla Mbabe na ukashinda mapambano mawili, ukatoa sare pambano moja. Na miongoni mwa mapambano ambayo yanatajwa kuwa ni magumu sana unapokutana na Dulla Mbabe, hasa hili la mwisho ambao mwanzo ulianza vibaya lakini baadaye ukaibuka shujaa ukashinda gari aina ya Crown. Je, ni kwamba unapokutana na Dulla Mbabe ndio mapambano ambayo yanakuwa kwako kihistoria ni magumu zaidi ama ni vipi?
Kiukweli nikikutana na Dulla Mbabe pambano lilikuwa ni gumu, sawa. Na sio tuseme ndio hilo, hapana, mapambano magumu mengi ambayo nishakutana nayo. Shona bwana. Lakini mtu mmoja ambaye tunapeana upinzani zaidi. Kwa sababu Dulla Mbabe ukizungumzia Tanzania Dulla Mbabe kashawapiga bondia wengi sana kuanzia raundi ya 3, wengi mpaka mtu kufika raundi ya 5 kama mtu kumaliza. Yani katika bondia ambaye Tanzania kampa challenge Dulla Mbabe ni mimi. Shona bwana, kwa sababu amewapiga wengi sana. Na hata mara kwanza nilipoenda naye sasa ni club mpambano wa kwanza kabisa alijua mimi kama wale wale. Lakini mwisho wa siku nilimpiga, lakini wakaja akatoa sare. Na mimi wangu haikulizika. Shona bwana, wakahitaji kunipa pambano la pili tena, madi nishiriki katika hilo pambano. Nikashukuru, ndo nikaja nikafanya vizuri, lakini naye hakuridhika pia. Umeona? Nikamwambia basi kama hujalizika sawa, ila kikubwa tu mimi napigana kwa ajili ya maslahi. Nahitaji pesa yangu kadhaa kadhaa kadhaa, mkiipata hiyo mimi niko tayari. Kwa hiyo waliruka ruka, lakini nikamwambia hata ipungue hata 100. Wakapaka wakafikia kiwango ambacho nataka nipigane nacho mimi. Basi walipofikia mimi nikakubali kucheza, kwa sababu unajua tupigana kwa ajili ya maisha. Tunapigana tupate biashara, tupigane tupate majumba, tupate magari. Imadi watoto wetu pia waende vizuri, wasome, sio wapitie kama tulipitia sisi. Kwa hiyo tupigane kwa ajili ya maisha. Kwa hiyo ndio maana nikakubali kucheza naye tena kwa mara ya tatu, na nimeona kabisa pesa fulani nikipata basi kuna kitu mimi natoa moja na naiongeza, kwa sababu toa sasa hivi tusio toa miaka 5 ijayo, unajua toa sasa hivi wa baadaye hapo shangaa bendera chuma mlingoti chuma hakuna. Kuna vizazi vingine tena vinazaliwa, hamna namba moja daima. Kote kote, yani hamna namba moja daima. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa hiyo ndio maana nilikubali. Lakini pambano mimi na Dulla Mbabe, kikweli Dulla Mbabe ni bondia mgumu, hamna asiyemjua kwa Dulla Mbabe ni bondia mgumu. Yeah.
Ni tukio gani ambalo unalikumbuka katika ile pambano la mwisho? Unasema hili siwezi kulisahau.
Ili pambano la mwisho kwa sababu mimi toka nianze kupigana ngumi, sijawahi kudondoka chini. Yaani sijawahi, ndio yani mpaka mwenyewe baada ya pambano, sijui unajua mimi brother zangu tunawasiliana. Nikamwambia da mwanangu, yaani wewe ndio bondia kwanza mimi kunigusisha chini. Yaani hata nilivyogusa gusa mpaka leo sielewi nimegusaje. Nikamwambia ila ndio hivyo bwana, ndio mchezo bwana, ila fresh. Shona bwana, kwa hiyo mimi nakumbuka tu kwa sababu sijawahi kudondoka chini toka nianze kupigana, ndio pambano la kwanza lile. Yeah.
Sasa umesema Dulla Mbabe ni mtu ambaye mnawasiliana sana, na baada ya kwenye ile pambano mliongea. Hebu tumzungumzie kidogo kwamba Dulla Mbabe tofauti na ulingoni, kabla na baada, Dulla Mbabe ni mtu wa namna gani?
In short bwana, mimi sitaki kuambia mimi kwa sababu sio mtu ambaye naishi naye. Mimi naye tukikutana kazini tu. Sana sana tumepigana simu, hai hai bwana, vipi vipi, baridi baridi hivyo, yani imeisha.
Kwa mfano ikitokea promoter sasa anaandaa pambano tena wewe na Dulla Mbabe kwa mara ya nne, utakubali kupanda naye ulingoni?
Kwa sasa hivi itakuwa haina maana, hata mashabiki zangu wenyewe watanishangaa kwa nini nacheza naye, kwa sababu hata ile mvuto inakuwa haina tena. Ushaona, labda aji naniliu tena pambane ile mpaka awahamasishe na Tanzania kuwa anaweza kufanya vizuri tena.
Pambano la Dulla Mbabe na Katompa ulionekana kwenye video ukiwa unasikitika sana, na watu walizungumza vitu vingi. Kuna ambao walisema kwamba ulisikitika kweli kutoka moyoni, lakini kuna watu ambao walizungumza wakasema, ah, bwana inawezekana alikuwa anachotia tu, si unajua tena watu maarufu hawa. Ni kwa namna gani uliguswa na lile tukio?
Unajua siku zote huwezi kuridhisha watu wote. Yaani in short mimi kiufupi, yani bondia yoyote ambaye anacheza Tanzania au yoyote, yani mimi napenda sana Mtanzania ashinde kwa sababu moja, walikopa kina bondia Francis Cheka, wanapokuja wageni hapa nyumbani, yeye anapowapiga basi anaitangaza vizuri sana nchi yetu. Anasema mwisho wa siku wakirudi kwa wasema, Tanzania bwana kuna mabondia bwana, Tanzania kuna mabondia. Na ndio maana mwisho wa siku mpaka sasa hivi sisi tunatoka tunaenda Urusi, UK, Poland, kutokana nao ambao watokea nyuma yetu. Kwa hiyo na sisi pia ndio maana napenda sana Watanzania wakishinda wanaitangaza nchi. Na pia mimi mwenyewe tu, yani in short, kiufupi, nina uzalendo na nchi yangu. Napenda sana bondia wa Bongo akimpiga mtu wa nje. Nafurahi sana.
Kwa hiyo baada ya kupoteza lile pambano ulimpigia simu, na kama ulimpigia simu nini ambacho ulimwambia?
Kikubwa mimi nilimwambia tu. Naambia bro, haukupumzika. Yaani haukupata muda wa kupumzika kwa sababu umetoka kupiga mimi na wewe, lakini nilikuhitaji kurudisha heshima kwa nguvu, lakini ulitakiwa tu upate muda sawa wa kurelax. Najua mimi ungerelax yule jamaa alikuwa asumbui mbona. Shona bwana, ila ukipata muda wa kurelax vizuri, mbona ule show show mbona baridi tu. Nikamwambia la kweli mdogo wangu bwana. Yeye hapo sio kesi bwana, shapita tugange ajayo.
Mchezo wa masumbwi kuanza kuonekana ndani ya Azam TV, nyinyi mabondia umewapa thamani kiasi gani?
Mimi naweza kusema kwanza imetupa thamani kubwa sana kwa sababu moja, kipindi hicho hamna mtu ambaye alikuwa anamfahamu Twaha zaidi ya wale ambao wanafuatilia ngumi kweli kweli. Lakini sasa hivi mpaka watoto wadogo wanamjua Twaha au wote kwa sababu kutokana na Azam. Yeah.
Hapa juzi juzi tuliona ukitangazwa kwa balozi wa bidhaa za Azam. Kwako wewe imekuwa ni faraja kiasi gani, kwa sababu tunaona huu ni mwanzo mzuri?
Mimi kwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sio kwa uwezo wangu, ila ni Mwenyezi Mungu tu ndiye ambaye kanipa neema hii, kwa sababu mabondia tuko wengi kwanza, ushaona eh? Na kuna watu wengi wengine wamezidi paka followers lakini hawajapata hiyo nafasi. Ushaona bwana, ya kuwa balozi bora Azam. Lakini wao na kabineti yao wamekaa kunidiscuss, wameona huyu jamaa anafaa. Umeona, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ameniteua na kweli wamenipokea vizuri kiufupi. Wamenipokea vizuri, wamenionyesha ungwana. Nimekutana na bosi wangu anaitwa Abubakari Balesa. Amenisupport maka mwenyewe kwa juzi kazi nitaanzaje, lakini kupitia yeye ameonyesha, ngambia bwana usijali, tutajua tunaanzia wapi, tunamaliza vipi kila kitu. Na kweli kanifanya mimi kazi yangu imekuwa rahisi, akishirikiana na kina Roja na timu yake yote, ndio wote wamenipokea vizuri. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, na kama hata ukiingia katika ukurasa wangu wa Insta nishaanza kazi sasa hivi. Kwa sasa hivi Show Show.
Show Show, umejipangaje Twaha Kiduku kulinda brand yako ili hata huko baadaye uwe ni miongoni mwa mabondia wa thamani zaidi?
Kikubwa nilichogundua mimi, hamna jambo zuri zaidi kama la kufanya vizuri uwanjani. Shona, ninapofanya vizuri uwanjani ndio jambo kubwa sana ambalo mimi la kuendeleza brand yangu kwa kwenye peak. Hilo ndio kikubwa nilichokiwaza, na ndio maana nahitaji nafanya mazoezi vizuri, na namuomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana nijalie pindi ninapokuwa kwenye mechi basi nipate kutoboa vizuri. Yeah.
Baada ya Francis Cheka hapa Morogoro, sasa hivi wanaona kama Twaha Kiduku ndio mtetezi. Kwako wewe ukiangalia mapenzi haya ya wana Morogoro, kwako yanakuwa yana maana gani?
Mimi nimeona poa tu kwa sababu hata ukiangalia sasa hivi kaka kidogo amesimama muda mrefu. Unaona? Na kama nilivyokuambia kila jambo lina wakati. Ama namba moja daima. Nikwambia walipita kwa Francis Cheka na mimi pia nitapita ni.
Watakuja watu wengine hivyo yani. Kwa hiyo kila jambo na wakati. Kwa sasa hivi nipo mimi, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuna watu ambao kwa nyuma yangu pia wanakuja na imani wanaweza wakawa hata zaidi yangu. Yeah.
Twaha Kiduku kuwa namba 91 tu bondia duniani, na imani kwamba malengo yako unataka ufikie nafasi ya kwanza, na ili uweze kufikia nafasi ya kwanza lazima ucheze mapambano mengi sana ya kimataifa. Wewe kama bondia umejipangaje?
Kama kawaida mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Na mapambano kama hivyo tarehe 26 mwezi wa 3 na pambano pia nitapigana na jamaa mmoja kutoka Kongo anaitwa Alex Kabangu. Litafanyika hapa Morogoro. Kwa hiyo ndio hivyo tunapigana mapambano kama ya kuja kuongeza leki vizuri, kuweka box leki vizuri.
Twaha Kiduku, inaelezwa kwamba tofauti na ubondia wewe ni shabiki wa Simba Sports Club. Je, kuna ukweli kwenye hili?
Hapana. Sina ushabiki kwa sababu hata mashabiki, yani hata wachezaji wenyewe siwafahamu. Sina timu yote ambayo nashabikia. Yeah.
Hata hapa katikati tulikuwa tunaona sana kabla kutangazwa kuwa balozi wa Bakhresa, bidhaa za Bakhresa, tuliona ulikuwa unavaa sana jezi za Azam na watu wakasema inawezekana kwamba Twaha kuna jambo linakuja huku mbeleni, na hapa katikati tukaja kusikia kwamba kweli ni balozi wa bidhaa za Azam. Kwa hiyo huna timu yoyote ambayo unashabikia hapa Tanzania?
Mimi kwa Tanzania kikweli, so hata nje mimi sina timu. Lakini sasa hivi kidogo naanza kuingia kwa Azam. Kwa timu na kama kila timu lazima ufuatilie. Maana ukiniambia bwana sawa timu yako Azam, mchezaji gani nitajie Azam mmoja? Unaweza kutaja hata Dulla Mbabe bure kwa utaja kucheka. Ushaona bwana. Kwa hiyo nahitaji sasa hivi kuingia kwenye timu ya Azam. Ni shabiki ya Azam.
Na ushaanza kufuatilia fuatilia.
Nimeshaanza tayari hapa mdogo mdogo hapa.
Mechi gani umeangalia Azam?
Kuna hapo kwanza kuna katikati hapa wale sijaenda kuangalia, lakini kwanza walikuja Morogoro wakati wanaenda kucheza na Mbeya, waende tu Mbeya City au Mbeya Kwanza, Mbeya Kwanza. Shona bwana, maketa timu zangu sizijui. Shona bwana, huko wanaenda kucheza Mbeya Kwanza na kweli wakapita, na mimi kama ndugu zangu kila la heri, kwa sababu kwanza watu wamoja ambao wananipa support sana ni yani hata wakipita watu ambao wananijali na mimi mara nyingi naenda mpaka kambini kwao nishafika. Umeona, kwa hiyo nimeona ni watu ambao nipo nao karibu. Kwa sijaona haja ya kutokuwa nao karibu zaidi. Nimeona ile nizame mzima mzima.
Na Twaha, nataka kusema kwamba hujawahi kwenda uwanjani kutizama mpira hata siku moja.
Ni mara moja tu nilienda hivi, sijui hata nichezaga nani, sijui. Wachezaga sijui ni Yanga vile. Nishakwenda kuangalia mpira mara moja, sikumbuki ni nani na nani walikuwa wanacheza vile. Lakini kwa mtu, yani kwa mtu ambaye twende tuangalie mpira taifa. Ni Yanga kwa, lakini kwa timu alikuwa anacheza nao Yanga, lakini kwa mtu alikuwa anacheza nao. Kuna timu nyingine alikuwa anacheza nayo. Kaenda pale nikakaa nikaangalia, na kwa hiyo jamaa andishi habari alipoona akaja, oh bwana vipi na yule uko ndani huko. Nikamwambia jamani kuja kuangalia mimi wote jamani hapo tutashinda sawa tu. Ya mimi kuja kuangalia. Na kweli bwana kumbe mpira bwana raha yake. Ukaa ukiangalia hivi, una raha yake sana bwana. Watu miguuni kama wana mikono vile, mtu kadaka huko na hatari sana. Watu wa control za hatari katika miguu.
Nini ambacho ulikienjoy zaidi siku kwa mara ya kwanza umefika uwanjani ukawa unaangalia ambao unasema mpira una raha yake kuangalia?
Kwanza zile pasi jinsi walivyokuwa wanapiga, yani mtu anapiga pasi ndefu, mtu akikaa mguu tu pasi imetulia. Wakati mimi mwenyewe nikichezaga mpira huko mtaani, mpaka mpira ukae mguuni hatari.
Kuna kipindi tulionaga mtangazaji wa Azam TV Baraka Mpenja alishawahi kutumia neno lako hili la bendera chuma, mlingoti chuma, show show kwenye moja kati ya mechi ambayo alikuwa anatangaza. Na wewe nakumbuka ulishawahi kujibu kwenye akaunti yako ya Instagram kuonyesha kwamba ulifurahia kile kitu. Unakuwa unajisikiaje kuona watangazaji wakubwa ambapo wanatumia maneno yako kwenye kazi zao?
Kwanza mimi nimefurahi sana kwa sababu unajua supporter au support sio paka mtu akupe hela, unajua mtu anaweza kukupa ushauri, support, lakini kwanza kuitaja tu ile mtu kimpendelea chuma mlingoti chuma moja kwa moja anajua ni Twaha Kiduku. Mtu kimpa shosho anajua ni nani? Twaha Kiduku. Kwa hiyo ile ni support kubwa sana, yani sana ambayo akanipa. Ndio maana nimwambia bro bwana shukrani sana bwana. Nimefurahi bwana. Akaniambia mimi bwana muda wako sana mdogo wangu tuko pamoja sasa unajua. Nikamwambia baridi bwana shosho.
Shosho, tukiwa tunaendelea kuzungumza na moja kati ya mabondia wa hapa Tanzania, Twaha Kiduku, tuko hapa Kihonda kwenye saluni yake inaitwa Kiduku Baba Shop hapa Kihonda Morogoro. Vitu vingi sana tumeweza kuzungumza naye, inawezekana ulikuwa huvifahamu, lakini leo kupitia Mpenja TV waweza ukavifahamu. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Tukiwa tunaendelea na tunamalizia malizia hapa, inawezekana Twaha Kiduku kuna vitu vingi ambavyo anakuwa anavifanya nje ya ubondia ama uwana masumbwi, lakini tumeona hapa kuna mdogo wake tunataka tuzungumza naye, na alituambia ndiye ambaye anaishi naye, anahusika kumtengenezea menyu, ajue kwamba Twaha anatakiwa kula nini ili hata anavyoingia ulingoni pale basi inakuwa bendera chuma, mlingoti chuma, Macodinda Macostamina, show show. Tutazungumza naye na yeye aweze kutuambia mawili matatu kuhusiana na kaka yake Twaha Kiduku. Twaha, nataka nisikie kutoka kwako kama una chochote ambacho unatamani kuzungumza na wapenzi wa masumbwi.
Kikubwa tu mimi nawashukuru ndugu zangu ambao walikuwa mashabiki zangu kwa support kubwa ambayo wananipa, na sasa kule katika ukurasa wangu wa Insta ukiandika follow, yani follow katika ukurasa wangu wa Insta andika Twa_Kiduku, yani Twa_Kiduku underscore kili, kama kimshale kimkata fulani hivi ka kinini kitoa kile. Kwa na pia napenda sana kufuatilia sana maoni yao, comment zao. Basi wananipa mawazo mazuri na baadhi zao nachukua kwa sababu ni comment nzuri sana. Kwa hiyo mimi nawapenda sana na naomba mjitokeze kwa wingi tarehe 26 mwezi wa 3 hapa pa Morogoro, na pia wakazi wa Morogoro karibuni Kiduku Baba Shop, tupo Kihonda hapa. Ize.
Twaha, mimi nikushukuru sana.
Asante sana bwana.
Lakini tunaomba ruhusa tuongee na mdogo wake kidogo hapa.
Unaongea naye tu bwana, hana shida wewe dogo. Shosho.
Shosho, Twaha Kiduku ameturuhusu tuweze kuzungumza na mdogo wake na yeye aweze kutufahamisha mawili matatu, ikiwa yeye ndo ambaye anahusika kwenye mambo mengi, hasa kumwandalia msosi. Kaka, tunajua anakuwa na kazi ngumu sana. Show Show so mchezo, kutunisha vizuri, ngumi jiwe hatari. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Pili.
Pili. Pili, tumeambiwa uko vizuri kwenye mapishi wewe, mashallah, ni kweli?
Yeah, ni kweli.
Hebu tuambie Pili, Twaha anapenda kula nini?
Twaha anapenda sana kula ubwabwa maharage, viazi rosti na nyama. Hivyo ndo anapenda sana.
Kila siku unahakikisha umempikia hivyo vyakula.
Tambi. Ugali hapendi. Kabisa. Ugali hapendi.
Kuna watu wakihisi kwamba mabondia wanakula ugali mwingi ule, lakini kwa Twaha Kiduku yeye iko tofauti jamani. Mnamsikia Pili hapa anatuambia Twaha yeye hapendi kabisa ugali. Hivi kwa mfano ikitokea siku sasa ukamwambia bwana kaka leo yani viazi spiki au spiki hivyo vyakula unavyovitaka wewe, chagua chakula kingine, anachagua chakula gani?
Chakula kingine labda chips.
Chips anakula.
Yani chips, mayai, nyama, paja la kuku. Kuku mzima kila paja inamtosha. Ila ana nguvu zake tu official, lakini ugali si vitu magumu magumu yani hamna.
Anakuwa na asali. Pili, wewe unapenda masumbwi?
Hapana. Mimi sipendi.
Pendi kabisa. Ushawahi kumshauri kaka aache?
Mimi napenda tu akiwa yeye uwanjani ile anapigana, huwa nafurahi.
Ni mara ngapi umekwenda kushuhudia akiwa yuko ulingoni?
Sijawahi kwenda. Huwa namwangalia tu nikiwa nyumbani.
Kwenye TV?
Na
Ushawahi kushuhudia pambano lolote likakuumiza ukalia kabisa?
la mwezi wa 8 na Dulla Mbabe. Ile nililia. Sema Mungu wangu, mbona haijai kutokea hii?
Ukaona kaka anakwenda chini.
Hatari.
Aliporudi ulimwambiaje?
Nilimwambia tu hongera.
Ukumwambia aache, maana unamwambia kaka ndo kwanza mara ya kwanza nakushuhudia unakwenda chini. Acha bwana, ifanya kitu kingine.
Sikumwambia. Kwa sababu mimi mwenyewe napenda kwanza nikimuona ile ana, kwa sababu mimi si, yani sijai kuona ngumi ikamuingia. Naonaga kama yeye ndo anawapigaga.
Ukimwangalia kaka kutokana na kazi ambayo anaifanya na umaarufu ambao uko nao, wewe unajisikiaje Pili?
Najisikia vizuri.
Kama shosti zako huko?
Najisikia vizuri kwa sababu Kama mimi hapa nikikaa naye naona mtu wa kawaida tu, ila tukitoka naye kule, naomba tupige picha na wewe.
Watu wakiombaomba picha vile unaona, hey, kumbe kakaangu ndio star hivi.
Naambia, jamani, na picha kule unaomba picha David Twaha Kiduku, na mimi nakuwa namtania naomba picha basi moja Twaha Kiduku.
Pili, unasoma?
Hapana. So.
Ushamaliza kaka. Nikikupa nafasi ya kumwambia kaka leo neno moja, utamwambia nini?
Nampenda sana. Nampenda.
Kingine
Kingine namuombea aendelee kuwatusua zaidi zaidi na namuombea ana mechi mwezi wa 3 tarehe 26.
unamwambia afanye
Ashinde, afanye vizuri.
Ni Pili huyo mdogo wa Twaha Kiduku, tumekutana naye hapa Kiduku Baba Shop Kihonda Morogoro. Hapa Mpenja TV tulipita leo tukasema wacha tuje tuzungumze mawili matatu na Twaha Kiduku. Tumepata nafasi ya kuzungumza naye, lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza naye mdogo wake Pili hapa. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora, lakini pia wa uhakika zaidi Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja. Anapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina XCMG Vunja Bei. Hawa ni wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Kama wewe ni shabiki wa timu hizo, basi unaweza ukatembelea maduka Vunja Bei ambayo yako sehemu mbalimbali Tanzania kuweza kujipatia jezi yako original na kwa bei nafuu kabisa. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume original na za kisasa. Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa viatu original na vya kisasa, wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Bone. Pili, unajua kuendesha gari?
Naweza.
Kwa hiyo crown ya Twaha unakuwa unaiburuza sana.
Lakini naye akiwa pembeni.
Mwenyewe mpaka awepo. Sasa kwa nini asikuachie ukapige misele mwenyewe huko?
IST ana gari nyingine ambayo ananiachiaga mwenyewe.
Anakuachaga ST uendeshe. Haya, safi sana.
Haya, asante.
Nikushukuru Pili, eh?
Haya, asante.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.